Diarra hii.
Suti imekaa,
Suti imekaa eh? Suti ni suti bega.
napendeza sana.
Najua.
Na viatu.
Viatu hivi ni vya mechi, vya mpira hivi. Nasafiri navyo makususi kabisa. Nabi anaweza akanifikiria. Mechi mbili za mwisho hizi.
Yaani kwenye dhidi ya Mbeya City anaweza akapumzisha mtu akamwanzisha Ally Kamwe.
Mbeya City na Prison. Nabi anaweza akampumzisha Sure Boy pale nikacheza zangu dimba pale. Kwa hiyo nimejiandaa mapema.
Mapema.
Goli ulipo lakini
Waulize wanaonijua shehe. Mimi mpira atakuwa alaumiwe baba yangu ndo kaforce mimi nikaacha mpira. Hata kama mimi nisome, lakini nitazama mpira saizi nyote mlikuwa mnanioji ni saizi. Najivunia mimi. Kwa hiyo nimechukua vitu vyangu kwa ajili ya tahadhari. Tuna mechi kubwa sana tarehe ngapi? Tarehe 12 na Azam. Kwa hiyo najua hapo sababu atafanya rotation, kwa hiyo rotation inaweza kainiangukia mimi. Bwana kama katika jezi namba 8 pale cheza midfielder.
Hii inaruhusiwa kweli semaji kwamba hata msemaji anacheza?
Sasa wewe unaona hairuhusiwi. Sasa mimi si nipo Yanga.
Si kitengo cha meneja habari na mawasiliano.
Mimi nipo Yanga na Yanga tuna mechi na Mbeya City, mechi na Prison. Naweza katokea kutokea. Nikapewa namba 8 pale. Ndio maana nimechukua silaha zangu naenda nazo. Kesho asubuhi mapema kabisa nafanya kidogo mazoezi kidogo, na mwili sawa, nasubiri line up saa 6. Lakini panga nimo naenda kwa pala wananchi pale.
Wale Mbeya City wana hasira, wako kwenye nafasi ya kushuka daraja.
Sasa tuna michezo, tumecheza michezo 28.
Nadhani watawaachia.
Hasira zao watuelewe, sio angeenda mchezo wa kwanza kwa chuo ubingwa. Hasira watuelewe kweli. Michezo 28 tumecheza. Wewe una hasira mwishoni. Isha kwa kumbuka shuka mwishoni katusha pambazuka bwana.
Kwa hiyo hamuwaonei huruma Mbeya City.
Hatuna huruma na timu yoyote ya ligi kuu. Hatuna huruma, hatuwezi kwenda kuchukua ubingwa Mbeya alafu tufungwe. Itakuwa jambo la ajabu. Yaani tuende tukatafute ubingwa tukabidhiwe alafu tufungwe. Kwa ndugu zangu wa Mbeya, Mbeya City na ndugu zenu Tanzania Prison, Yanga inakuja kikamilifu. Tunataka hizo alama 6. Tufunge huo msimu, tuweke rekodi ya pointi nyingi zaidi. Yatakayotokea huko sisi hatuyafahamu. Lakini sisi lengo letu kubwa tupate alama 6. Kwa hiyo tunakuja kamili.
Mmejipangaje basi? Tunafahamu ratiba imekuwa ni ngumu kidogo, siku 10 michezo minne, mchezo mmoja mmemaliza.
Mmesikia maneno huko? Ndege nitachelewa. Haya, asanteni.
Kaka, habari?
Salama.
Umerejea kutokea kule Algeria, lakini sasa hivi majukumu yaliyo mbele ni dhidi ya Mbeya City. Umejipangaje na pia na ratiba ambavyo ilivyo?
Tumejipanga vizuri kuhakikisha tunaendelea na mwendeleo wetu mzuri wa kuto kuharibu mechi na katika hatima hii ya kukamilisha ule utaratibu wa ligi na kwenda kukabidhiwa kikombe. Kwa tunahakikisha hatupotezi mechi na tunafurahisha mashabiki zetu.
Ibra Bacca amekuwa hodari kila siku, ubora wake umekuwa ukiongezeka, wananchi wamekuwa wakitoa sifa. Ubora huu unasababishwa na nini?
Ubora huu unasababishwa na kujituma na kujitunza pia na kuwasikiliza walimu nini wanataka kiujumla.
Okay.
Engineer leo amezungumza kuhusiana na wewe kuongeza kandarasi. Kwanza unajisikiaje kuongeza kandarasi mbele kwenye kikosi cha Young Africans?
Mimi najisikia na wakati mzuri kwa timu yangu ya Yanga. Pia hivyo ni vitu ambavyo vipo private baina mimi na uongozi wangu, kwa hiyo siwezi kuvibainisha kwa sasa, vipo katika hatua labda za mwishoni.
Kaka, zungumza la mwisho basi kuelekea kwenye mchezo wenu. Tunafahamu kesho mnakwenda kukutana na Mbeya City.
Kikubwa tuna focus na mechi, sababu wakati labda kusema tutajipanga wa kujitengeneza vizuri, lakini kwa ukubwa wetu na upana wetu wa kikosi tutaenda kufanya vizuri kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo wa kesho inshallah.
Kwa kiwango hiki cha Bacca ni kiasi gani ambacho kinaweza kikamwondosha Yanga?
Hamna, hivyo ni vitu ambavyo sio vya kwangu mimi vya kuvizungumzia, ni vitu vya watu wa nje.
Blaza, nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.